Uandikishaji na maandalizi ya orodha ya daftari la wapiga kura wa uchaguzi wa serikali za mitaa ni takwa mojawapo, ni takwa la kikanuni za uchaguzi wa mamlaka za serikali za mitaa za mwaka 2024. Kanuni hizo zinaelekeza kuwa kutakuwa na orodha ya wapiga kura ambayo itatumika katika uchaguzi wa kuwachagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa serikali za vijiji na kamati za mitaa. Ndugu wanahabari, nimeona nikutane nanyi ili kuwafahamisha Watanzania kuhusu mwenendo wa uandikishaji hadi kufikia siku ya jana jioni, yaani tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024. Hadi kufikia jioni ya jana, yaani tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024, ambayo ni takriban siku 9 tangu zoezi la uandikishaji wa wapiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024, hali ya uandikishaji wa wapiga kura ni kama ifuatavyo. Moja, jumla ya wapiga kura milioni 26,769,995 wamejiandikisha kupiga kura, sawa na asilimia 81.15 ya lengo la kujiandikisha, watu takriban milioni 32,987,579 kwa siku zote 10. Jumla ya uandikishaji kwa wanaume ni takriban milioni 13,033,988, sawa na asilimia 48.69 ya watu wote waliojiandikisha kwa tarehe 11 hadi tarehe 19 mwezi Oktoba 2024, na wanawake ni takriban milioni 13,736,7, sawa na asilimia 51.31 ya watu wote waliojiandikisha. Kwa ujumla, mwenendo huu ni mzuri na unaridhisha sana. Ndugu wanahabari, mikoa mitano yenye asilimia kubwa ya kujiandikisha hadi kufikia tarehe 18 mwezi wa 10 2024, ambayo ilikuwa ni siku 8 ya uandikishaji. Mkoa wa kwanza ulioongoza ni mkoa wa Tanga, umefikia asilimia 101.13 ya lengo la kujiandikisha. Mkoa wa pili ni mkoa wa Pwani ambao umefikia asilimia 98.74 ya malengo yaliyokusudiwa. Mkoa wa tatu ni mkoa wa Mwanza, umefikia asilimia 94.09 ya malengo yaliyokusudiwa. Mkoa wa nne ni Dar es Salaam, umefikia asilimia 86.66 ya malengo, na mkoa wa tano ni mkoa wa Dodoma ambao umefikia asilimia 80.63 ya malengo yaliyokusudiwa. Pamoja na kukaribia kufikia malengo ya uandikishaji, mikoa hii pia ni miongoni mwa mikoa yenye idadi kubwa ya watu wenye umri wa kupiga kura, yaani kuanzia miaka 18 na kuendelea. Ndugu wanahabari, kufuatia mwenendo huu mzuri wa uandikishaji, nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza Watanzania wote nchini waliojitokeza kujiandikisha hadi kufikia tarehe 19 mwezi wa 10 2024, kwa kuwa tayari wamejiwekea mazingira yanayokubalika kisheria ya kutekeleza haki yao ya kikatiba na haki yao ya kikanuni ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa wanaowataka wenyewe ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, siku ya kupiga kura. Nitangaze rasmi kuwa hakuna siku zitakazoongezwa baada ya leo.
Leo ndio siku ya mwisho, tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Ifikapo saa 12 jioni ndio itakuwa mwisho wa zoezi hili la uandikishaji. Nitarejea. Nawatangazia rasmi kuwa hakutakuwa na siku ya nyongeza baada ya leo ya zoezi hili la uandikishaji kwenye daftari la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Leo tarehe 20 mwezi wa 10 2024 ndio siku ya mwisho ya uandikishaji, na ifikapo saa 12 jioni itakuwa ni mwisho wa zoezi hili la uandikishaji. Nitoe rai kwa wananchi wenye sifa za kuchaguliwa kuwa viongozi wajitokeze kwa wingi tarehe 26 mwezi wa 10 hadi kufika tarehe 1 mwezi wa 11 2024 ili waweze kutimiza haki yao ya kikatiba, haki yao ya kisheria, haki yao ya kikanuni ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi huu. Zoezi la kuchukua na kurejesha fomu litafanyika kwa siku zote hizo, yaani kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 hadi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Niendelee kuwashukuru wananchi wote, niendelee kuwashukuru wanachama na wapenzi wa vyama vyote vya siasa kwa kuendelea kuonesha ukomavu wa kisiasa, kwa kufanya siasa za kistaarabu, siasa za hoja na si siasa za ugomvi mpaka sasa. Niwasihi tuendelee kuvumiliana na tuendelee na hali hiyo, na tukemee vikali wale wote wachache wanaotaka kuleta siasa za ugomvi na kuhatarisha amani ambazo hakika sitaziruhusu, hatutaziruhusu kamwe katika uchaguzi huu. Nivisihi na kuviomba vyombo vya dola viendelee kuhakikisha kuwa amani na utulivu tunapoendelea na mchakato huu, ili wananchi waweze kushiriki zoezi hili kwa amani na utulivu.